Mkuu wa Mkoa wa Songwe Jabiri Omari Makame ameungana na zaidi ya wanachama 1900 wa Chama cha Mapinduzi CCM kumdhamini Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ili kuwania tena nafasi ya urais kupitia chama hicho katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 29, 2025. Zoezi hilo limefanyika katika ofisi ya CCM mkoa wa Songwe katika mji wa Vwawa, zoezi lililoongozwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Ladwell Mwampashi pamoja na viongozi wengine wa kamati ya siasa ya mkoa huo. Akizungumza wakati wa tukio hilo, Makame amesema kuwa mwitikio huo ni ishara ya kukubalika kwa Rais Dr. Samia kwa makundi yote ya kijamii kutokana na uongozi wake unaoendeleza maridhiano ya kisiasa na utekelezaji wa miradi mikubwa ya maendeleo. Ameongeza kuwa tangu kuingia madarakani Rais Samia ameendeleza miradi iliyoanzishwa na mtangulizi wake hayati Dr. John Pombe Magufuli, huku akirejesha utulivu wa kisiasa na kuimarisha mshikamano wa kitaifa.
Mimi kwa majina ninaitwa Jabiri Omari Makame, ndiye mkuu wenu wa mkoa wa Songwe ambaye hivi karibuni Mwenyezi Mungu kupitia kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ilimpendeza aweze kuniteua na kuleta katika mkoa wa Songwe ili niweze kuja kuungana nanyi katika jitihada hizi za maendeleo. Na tangu nimefika na takriban mwezi mmoja, lakini tayari nimeshafanya ziara katika halmashauri zingine zote na nimebakiwa na halmashauri moja ya Mbozi ambayo siku sio nyingi nayo nitafanya ziara ili kuweza kukamilisha kutembelea katika halmashauri zote za mkoa wetu wa Songwe. Ndugu mwenyekiti, leo hii wanachama wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Songwe, lakini pia na wapenzi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Songwe wamekuja hapa kushiriki katika tukio hili muhimu, tukio hili lenye heshima kubwa, tukio hili ambalo linaonesha namna wanachama na wapenzi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Songwe walipokuwa na mapenzi na chama chetu, lakini pia walipokuwa na mapenzi na mwenyekiti wetu wa CCM Taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndugu mwenyekiti, tangu mwenyekiti wetu achukue fomu juzi, alitoa wito kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi waweze kujitokeza kwa ajili ya kumdhamini. Mara baada ya kauli ile, ndugu mwenyekiti, mimi binafsi nimepokea simu nyingi sana, lakini wakuu wa wilaya nao wamepokea simu nyingi sana kwamba bwana, tumekuwa tukipokea simu kutoka kwa wadau mbalimbali, kutoka kwa wananchi mbalimbali wakiulizia juu ya utaratibu wa kumdhamini mgombea wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan. Na mimi nikawaambia huko utaratibu ambao Chama cha Mapinduzi mkoa wameuandaa. Kwa hiyo wawajulishe watu ambao wamekuwa wakipiga simu, ambao wakionesha utayari wa kuja kumdhamini rais wetu kwamba wajitokeze katika siku ambayo chama watatutangazia. Lakini matokeo yake ametuambia hapa katibu wetu mwenezi, lakini katibu wa Chama cha Mapinduzi, kwamba tangu asubuhi mpaka sasa hivi takribani wanachama waliojitokeza kule ni zaidi ya 2000. Lakini wapo wengine ambao walijitokeza kwa wingi, lakini kwa bahati mbaya sana kuna sheria imewekwa na sheria ya uchaguzi kwamba mgombea atadhaminiwa na wale wanachama wa chama chake ambao wana kadi na wamekidhi vigezo vingine. Lakini wapo wengi waliojitokeza lakini wakarudi kwa sababu ya kile kigezo. Hii yote kiashiria chake ni nini, ndugu mwenyekiti? Kiashiria chake ni kwamba rais wetu na mgombea wa Chama cha Mapinduzi anakubalika na makundi yote, na ndio maana hapa tumeona wazee, tumeona hapa machifu, tumeona viongozi wa dini, tumeona wafanyakazi wa serikali, tumeona hapa bodaboda, tumeona wamachinga, tumeona waendesha maguta, tumeona mama ntilie, tumeona kila aina ya kundi wako hapa kwa ajili ya kuja kutumia fursa ya kumdhamini. Kwa tafsiri yake manake mgombea wa Chama cha Mapinduzi anakubalika. Piga makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Na kukubalika kwake ni kutokana na uwezo aliyouonesha katika kipindi cha miaka 4 akiwa madarakani. Aliingia madarakani mwaka 21 kwa tukio ambalo halijawahi kutokea katika historia ya nchi yetu, kuondokewa na rais akiwa madarakani. Watanzania walikuwa na majonzi, lakini akabeba dhamana kwanza kuwafariji Watanzania kwa msiba mzito wa kuondokewa na kiongozi wetu. Lakini akakuta kipindi kile tulikuwa na gonjwa la corona, watu walikuwa wamepoteza matumaini, lakini akaingia madarakani akaliongoza taifa letu kupambana na ugonjwa. Lakini kipindi kile watalii walikuwa hawawezi kuingia katika nchi mbalimbali kwa sababu ya ugonjwa wa corona, lakini akatuongoza Watanzania, akatumia mbinu za kibunifu kuweza kuirejesha sekta ya utalii, akafungua nchi yetu. Lakini hali kadhalika mahusiano ya kisiasa, akatengeneza maridhiano baina ya vyama vya siasa na wadau mbalimbali wa kisiasa. Lakini kubwa zaidi, ndugu mwenyekiti, alikuta miradi mikubwa sana ambayo inatekelezwa katika nchi yetu, lakini alipambana kutafuta fedha za kuweza kuikamilisha miradi hiyo. Lakini leo hii tunapozungumza, katibu amezungumza maendeleo yaliyopatikana katika sekta mbalimbali. Ukienda kwenye sekta ya elimu, kuna kazi kubwa imefanyika katika mkoa wa Songwe na Tanzania kwa ujumla. Ukienda kwenye sekta ya barabara, kuna kazi kubwa imefanyika na inaendelea kufanyika katika mkoa wetu. Ukienda kwenye sekta ya maji, kuna kazi kubwa imefanyika na inaendelea kufanyika katika mkoa wetu. Ukienda kwenye eneo la kuwawezesha wananchi kiuchumi, kwenye sekta ya kilimo, sasa hivi wakulima ni miongoni mwa wadau ambao wanapata manufaa makubwa sana kutokana na sekta ya kilimo. Yote ni kwa sababu ya uwekezaji aliyofanya rais wetu. Kwetu tukizungumzia kwenye eneo la maendeleo, Watanzania wanatembea kifua mbele kwamba nchi yetu inapiga kasi kubwa sana ya maendeleo. Ukizungumzia kwenye uwezo wa kuonesha uongozi, rais wetu ni kinara, ana uwezo mkubwa wa kiuongozi, ni mwana demokrasia, ni mwana diplomasia, ni kiongozi mwenye hekima kubwa, mwenye busara, mwenye uzalendo na mwenye uwezo mkubwa sana wa kutoa uongozi kwa nchi yetu. Na ndio maana wananchi wa mkoa wa Songwe wamejitokeza kwa wingi katika kumuunga mkono, na naamini nchi nzima wataendelea kujitokeza kwa ajili ya kumuunga mkono, kumdhamini rais wetu na mgombea wa Chama cha Mapinduzi katika kupeperusha bendera ya chama kugombea nafasi ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba nikushukuru sana kwa nafasi hii. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Dr. Samia Suluhu Hassan oye!
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Sifuko. Usisahau kusubscribe, kulike na comment kwenye channel yetu ili uendelee kupata habari zetu.